Kampuni mbalimbali huwa na miradi ya maendeleo kwa jamii, lakini baadhi ya miradi hiyo hukosa kuafikia malengo yake na hata mengine kusambaratika. Lakini kampuni ya Base Titanium inajivunia miradi mingi ambayo imeleta natija kwa jamii chini ya uongozi wa kikosi kinachoongozwa na afisa wa kike waliyemwamini. Hii leo mwanadada huyo ambaye amehudumu kwa takriban miaka 9 kwenye kampuni hiyo ndiye anayetupambia makala yetu ya Mwanamke Bomba.
Hii shughuli ambayo naifanya pale ni sana sana kusimamia miradi ya jamii, hususan tukiangalia sana kuhusu mambo ya ujenzi, miundo misingi katika mashule, katika mahospitali na miundo mingine ya jamii. Pia kusimamia masuala ya livelihood katika jamii, pia katika upande sehemu katika kitengo cha upande wa ukulima na upande wa kuimarisha mapato ya kina mama, vijana katika jamii. Nilipoingia Base Titanium niliingia kama Community Programs Coordinator na nikapanda mpaka kiwango kile ambacho nimefikia sasa hii superintendent katika hiyo miaka 9. Mradi wa kwanza mimi nilioanza nao na najivunia zaidi ni hapa tulipokaa Magaoni Base Secondary School, kwa sababu mimi niliingia kama msimamizi mkuu wa kusimamia miradi ya ujenzi. Hii ndio ilikuwa ni kama kazi yangu ya kwanza ambayo nilipatiwa kusimamia mpaka, kwa sababu alikuwa tujenga sekondari ambayo ilikuwa itaweza kusaidia watoto wa vijiji ambao vimepakana na mradi wetu. Mpaka mwisho baada ya kumaliza ujenzi, shule ilipoanza rasmi, mpaka nikachaguliwa kama mmoja wa board members wa Magaoni Base. Nilifurahia. Hamjambo? Mwafanya mtihani? Mshamaliza?
Mwanaharusi nafikiri ni mhusika ambao amekuwa akitusaidia sana ukiangalia kwa upande wa shule na especially katika upande wa kumotivate hawa wanafunzi ambao ni wasichana.
Lazima wewe uhakikishe kama umejikinga na umekinga na yule mwenzako ambao uko karibu naye. Sawa?
Amekuwa na mchango mkubwa kuzungumza nao, kuwapatia direction, especially career choice na mambo ambayo yanahusiana after form 4, where do they go?
Halafu na nyingine ikawa ni Magaoni Health Center. Nilipoingia nilikuwa mgeni, nikaanza kuna hii it's part of the infrastructure project ambazo nilifanya mwanzo mwanzo. Lakini pale baada ya kumaliza kujenga tulikabidhi mjengo huu kwa serikali ya kaunti, na pia tumeona ikifanya vizuri katika zile shughuli zake, hususan kuangalia matatizo na afya kwa jamii, kwa sababu pale pia kuna kitengo pia cha mambo ya community health workers ambacho kimeanza na kinaendelea vizuri. Kuna miradi pia ya ukulima, na ukulima huu kwa mara mbili, ukulima wa mimea, ukulima wa mifugo. Tumeweza kusaidia makundi ya kina mama pamoja na vijana pamoja na wazee wasiojiweza, na ni kitu ambacho pia chanipatia fahari kubwa. Ukienda mahali kwa mfano umesaidia kundi la watu wasiojiweza na unaona kwa mfano mradi wao vile unavyoendelea, hiyo yatupa fahari kubwa sana. Na sababu kubwa ya mimi kusema wacha nichague kina mama ni kwamba hawa kina mama ndo ambao wanashikilia ile miji, na mara nyingi ukimwinua mama inasaidia pia ile jamii. Mtoto hawezi kukosa kula, mtoto hawezi kukosa kwenda shule, mtoto hawezi kukosa yale mahitaji yake ambayo ni basic ambayo yahitaji pale nyumbani. Ikifika mwisho ile wa siku ya kwamba nimesaidia mtu, nimesaidia jamii kujienua kwa ule uchache ambao uko nao, then sasa hapo ndo wapatie ile satisfaction ya kuwa ukilala pia walala usingizi wasema alhamdulillah. Na japokuwa ni kampuni ambayo inatoa, lakini pia upande mwingine ni ile nguvu yako ambayo waenda an extra mile kuweza kusaidia ile jamii ambayo waisaidia.
Kazi za kushughulikia jamii mara nyingi zinakuwa na lawama na changamoto nyingi. Pengine wewe ni kipi ambacho ama ni taratibu gani ambazo unazitumia kuhakikisha kwamba hazikutatizi katika majukumu yako ya kazi?
Na kazi za jamii kweli zina lawama, na wakati ukiogopa lawama hufiki mbali. Kwa hivyo lawama nyingine ni zile ya ukipata zile lawama Wakaa na mtu amwelezea akuelewa. Lawama nyingine zile za kuzipuuzia, hii itaisha tu na inaisha. Lawama nyingine zile za kuzitakola hapo kwa hapo kwamba hii alikuwa haiko namna hii, hebu tuendeni namna hii.
Pengine ni kipi ambacho kinakupatia msukumo wewe wa kuendelea na hii kazi, na haswa tukiangalia hali yako kwa sasa?
Ni nafasi ambayo nimepewa na Mungu kusaidia watu wangu katika jamii yangu, na lazima niifanye kando na ufisadi, kando na masuala mengine ambayo yatakuwa hayaendani kimimi kulingana na hali yangu vile ambavyo niko katika maisha yangu, na hayaendani pia kulingana na sheria za kampuni yangu. Kitu ufanye ni dhamana kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo ni ukifanya kwa roho yako safi, ndo na ukilala usiku walala kwa amani. Kwa hivyo kwanza nafanyia jamii yangu ambayo I'm very proud of. Ya pili ni kwamba mimi nimeandikwa kazi, lakini kando na kuwa na udhaifu wa wanawake ule ambao uko, lakini lazima kazi ifanyike.